Kuna filamu ambazo tumezikamata ambazo ziko mtaani zinauzwa, lakini hazijafuata utaratibu, ni kinyume na taratibu. Taratibu zetu ziko wazi, zinafahamika kwamba kabla hujaenda kutengeneza filamu, kitu cha kwanza lazima ulete muswada hapa Bodi ya Filamu Tanzania. Muswada tutaupitia, tutakupa maelekezo kama yapo, au tutakupa go ahead kwamba sasa nenda katengeneze filamu. Ukishatengeneza filamu unaileta kwa ajili ya uhakiki, inahakikiwa, inapangiwa daraja. Na kupangiwa daraja maana yake ni nini? Tunasema kwamba kutokana na maudhui ya hii filamu, hii filamu itaonwa na watu wa umri kuanzia miaka 12 kurudi chini, au miaka 16 kurudi chini, au miaka 18 kurudi chini. Lakini pia zipo zile ambazo tunasema kwamba hizi kutokana na mila na tamaduni zetu, kwa kweli hii haiwezi kuangaliwa kabisa. Kwa hiyo hii inapata daraja la X. Ndio maana ya haya madaraja. Kwa hiyo filamu zote ni lazima zifike kwetu, tuzipitie, tuzihakiki na kuzipa madaraja. Sasa tumegundua kwamba zipo filamu ambazo ziko mtaani zinauzwa, lakini hazijapitia katika michakato hiyo. Kwa hiyo tulichokifanya ni kwamba tumezizuia, tumewaita wahusika, ameshakuja mmoja na bado tunaendelea kuwatafuta wengine. Na nitumie pia nafasi hii kuwaita kwamba si lazima niwataje kwa majina, lakini wanajifahamu, ambao wanazo filamu mtaani hazijafuata utaratibu, tafadhali wasisubiri mpaka tuwafikie, waje wenyewe Bodi ya Filamu kwa ajili ya maridhiano. Mimi niseme labda ni maridhiano, kwa sababu si kila jambo lazima liende kwa adhabu na faini na kila kitu. Kwanza kuna kupeana elimu, kuna kuelimishana na kufikia maridhiano. Kwa hiyo mimi niwaite kwamba waje, lakini ukisubiri mpaka mimi nikufuate, ina maana sasa hapo moja kwa moja tunakwenda kutumia vyombo vya sheria. Sasa filamu ambazo tumezikamata na ambazo mpaka sasa hazipaswi ziuzwe mpaka zitakaporudi kwetu zipite katika hii michakato ambayo nimeieleza ni hizi hapa. Hebu naziomba hizo. Yeah. Nipe zile ambazo hazijapita kwetu.
Hizi ambazo zimepita ndo hizi.
Kuna filamu inaitwa Mbwiga. Hii hapa. Hii filamu ipo madukani, Mbwiga, na haipaswi kuuzwa mpaka itakapokuja kwetu tuipangie daraja. Kuna filamu inaitwa Unaibiwa. Hii hapa. Unaibiwa iko mtaani sasa hivi inauzwa, lakini iko huko kinyume na taratibu. Kwa hivyo inabidi iletwe kwetu tuipitie na tuipatie kibali kabla haijafikia jamii. Kuna filamu inaitwa Mwanaume wa Daa. Hii hapa. Inaitwa Mwanaume wa Daa, haijapita katika michakato ambayo nimeeleza hapo awali. Kuna filamu inaitwa Chumba cha Kati. Hii hapa. Chumba cha Kati. Hii nayo inabidi ije kwetu ipite katika michakato ambayo nimeeleza kusudi ipate kibali. Kuna filamu inaitwa Jadu. Jadu hii hapa. Jadu. JADU, Jadu. Sasa hizi ni baadhi tu, lakini ziko nyingi huko mtaani. Na hata leo hii asubuhi afisa wangu mmoja ameniletea majina mengine ambayo sitayataja hapa, lakini yapo. Kuna filamu inaitwa Adui, hii hapa. Kuna filamu inaitwa Ndumba. Kuna filamu inaitwa Mama Kisheti. Mama Kisheti hii hapa. Kwa hizi tumezipiga stop. Na duka lolote ambalo linazo hizi filamu ni kwamba hazipaswi kuuza hii filamu mpaka imekuja kwetu tumepatia kibali. Kwenda kinyume na hapo ni kukiuka taratibu za kisheria na hatua za sheria zitafuata. Sasa kufanya kosa ni swala moja, lakini kukamatwa sasa hilo ni swala jingine. Unaweza ukafanya kosa ukauza labda kinyemela ukafikiri kwamba hatukuoni, lakini tuna namna wenyewe tutatambua kwamba umeuza hizo kazi. Na tutakapotambua, ina maana kitakachofuata hapo kuna faini na kuna kifungo jela. Kwa zote hizo zipo.
Zipo kisheria. Kwa hayo ndio nimewaita kusudi niambie jamii ya Kitanzania. Labda niseme wazi kwamba lengo letu sio baya, na niseme tu kwamba lengo la serikali sio baya hata kidogo. Hizi ni taratibu ambazo zimewekwa kusudi maudhui ambayo inafikia jamii iwe ni maudhui sahihi, kwa sababu utakapoweka hii kazi dukani au utakapoipeleka kwa watu, kwa hadhira, bila kupatiwa ile daraja, ni kwamba mtoto mdogo wa miaka 6 ataitizama kazi ambayo inapaswa iangaliwe na mtu mzima wa miaka 18. Sasa tunaipeleka wapi jamii kwa namna hiyo? Kwa hiyo lengo ni kwamba zije tuzipatie daraja. Hatutaki kuzizuia kwamba zisionekane, hapana. Zije zifuate mchakato, tuzipatie daraja, halafu ndio ziende huko sasa ziingie sokoni zikauzwe. Hatuna shida na mtu. Na mtu kama atakuja mwenyewe tutamaliza tu kimaongezi, tutaongea, tutampiga faini, au kama atasema okay sijui faini sijui hili, pia ipo namna pia kutoa elimu. Si kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba sio kila mara tunatoa faini tunapeana adhabu, kwa sababu sio lengo la serikali. Lengo la serikali, mimi kwa mfano nikikupiga faini kubwa ukafunga biashara yako, mimi itanisaidia kitu gani? Haiwezi kusaidia chochote. Lakini kwamba lazima tuweke namna ambayo ambao nyie wauzaji mtafuata hizi taratibu ambazo zimewekwa.